Wewe si uliondoka wewe, umeshindwa kukaa, yaani hata kujitetea nafsi yako huko mtaani umeshindwa, umeamua kuja huko baraza la wasuluhishi. Ha? Uliondoka na mbwembwe nyingi, ukasema oh, unaenda kupangisha wewe na mume wako sijui na nini. Mbona bro alirudi vipi tena? Mbona mnarudi mmoja mmoja? Kugumu huko eh? Kunaonekana kugumu kweli kweli, manake ulivyopauka. Yaani umejitahidi na wigi ukalibandika, lakini bado limekuwa kama kikombe cha chai bwana. Sikiliza nikwambie wewe, hapa nyumbani kwetu pana walea, japo ni kijeshi, lakini afadhali huko nje huko ni pamoto, pana waka moto, utapaweza wewe? Umezoea kusafisha safisha ng'ombe, kucheza na ng'ombe, unafikiri huko mtaani kuna ng'ombe? Huko unatakiwa uwe na akili ya kutafuta pesa. Ulifikiri unaenda ni nywele hilo ulilovaa eh?
Hivi wewe mtoto wa mama, nini ambacho unakijua? Unajua shemeji, wakati mwingine nakuangalia naonaga tu, yani bora angezaliwa mwanamke, bora hata angekuwa na deki huku ndani. Maanake wewe sasa hivi ni shemeji mapombe, maukimwi, manini yote yako. Alafu mfunze mkeo adabu, mwambie mimi sio rika lake, nitamkung'uta na ule weupe wa ubuyu ambayo yuko nao ha? Atanitambua mimi ni nani. Huwaga sitaki ujinga na sina kazi mbovu. Alafu sio kwamba kwa sababu namfanyia kazi mama yako mkaniona mfanya kazi sana. Umesikia wewe shemeji, uwe na nidhamu kidogo, kwa sababu bila mimi mbona nyumba lenu nimelikuta lichafu kama nini? Mbona huyo mke wako hawezi kuamka na kuja kusafisha? Ana kazi ya kulalamikia chai tu. Ulienda kuoa biskuti ambayo ikiingia kwenye maji inaporomoka eh? Shemeji, hivi wewe bado unaoaga Januari mpaka Disemba, hujihurumii wewe? Hujihurumii? Dawa hata sijui kama unatumia wewe, utakuja kufa wewe.
Mimi ni shemeji yako. Tuna huo undugu unaanzia wapi? Mi nina kaka, kakangu ana mke, ana kimada chake fulani hivi nakijua. Sasa sikiliza nikwambie, wewe mwenye wigi kaa kikombe cha chai cha kale, unanisikia vizuri? Mimi kunywa kwangu dawa hakukuhusu. Labda kama unataka ushirikiane na mimi uanze kutibu hivyo vimelea mapema, kwa sababu wewe yani mpaka vimeota ngozi hivi, unajiona ulivyokuwa na ngozi chakavu ha? Shemeji, shemeji, unatakiwa uniite kwa heshima bwana, upige magoti. Mimi ndo ambaye nafanya nyinyi njia ya chooni hayoti nyasi. Ningeamua kuleta biringe, mi ndo mtoto wa kiume, wote ningewatupia huko, lakini kwa sababu ng'ombe za mama zinakuhitaji, na hiyo ndo shughuli pekee ambayo mama atakuwa amefurahia ulivyorudi. Utafuga zile ng'ombe mpaka kieleweke. Fanya mchezo na mama yangu, utazeekea hapo ukiwa unafuga ng'ombe mwaracho.
Kwa hiyo mlimuondoa Peter ili niweze kuteseka, niweze kuja kufuga ng'ombe, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia leo utakuwa unaingia jikoni na kuja kujichukulia chai yako mwenyewe. Sitokaa nikutengee kwa sababu huna nidhamu na uniheshimu. Alafu pia hiki kimke chako kama kisipofanya kazi na hakitakula huku ndani, hata hivyo vichwa vya dagaa ambavyo tunapewa hatokaa vione, kwa sababu ni bora nikavitupe kule kwa mbwa kuliko nimpe huyo mke wako. Anajidai matawi ya juu, wakati yeye mwenyewe kaparazanga, yaani kakimbia kote huko kaja kuolewa na mtu ambaye anajifia, alafu anakuja kujidai kwamba ana maisha mazuri. Mwenye maisha mazuri huwaga anaonekana haigizi, hatumii nguvu nyingi eh? We mwenyewe unasema tu unatunzwa na mama yako, kwa kazi gani ambayo unayoifanya? Kama sio wazazi wako kutafuta, wewe ungekuwa tu ombaomba wa mtaa.
Hivi wewe mwanamke mwenye mihemko mingi, wewe mimi nije nichukue chai jikoni, labda naogopa kwamba kwa huo uchafu ambao uko nao unaweza ukadondosha hata kimate huko. Ah, mi kakaangu jamani, mwanamke mbovu sijapata kuona. Sijui Peter aliona kitu gani, naye mshamba mshamba mno. Angeniambia mimi nimwonyeshe totos mahali ambapo zinakaa, kakutana na wewe kipanga jogoo eh? Sasa sikiliza nikwambie, chai utatenga kama unataka kukaa hapa nyumbani, na ukidondosha hata kimate, yani ukiwa unaongea inabidi uvae barakoa ili kimate kisidondokee kwenye chai, kwa sababu hiyo chai lazima igeuke asidi. Manake mwanamke kutwa kucha makalioni kwangu, sijui unataka niwe mke, uwe mke wangu, sijui unataka niwe mume wako, na siwezi, ulivyo mbaya tu. Ah, vitako vyenyewe vape.
Baba Bili, Itabidi uongee na Pili, kwa sababu wewe sijui umeweka vitu gani kwa huyo mtoto. Huyo mtoto sasa hivi ni anakunywa na pombe, anakunywa mapombe, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mapombe tu. Baba Pili, tutakuja kumpoteza huyo mtoto. Kama labda una mtoto mwingine nje unayemtegemea zaidi ya huyu Pili, uniambie. Pili unajua kabisa afya yake kwa sasa hivi ni mporomoko. Lakini Pili badala ya kukaa na kunywa dawa nimpikie na vyakula ale, lakini wapi, ni kwenye mapombe tu. Baba Pili, Baba Pili, mtafutie kazi huyu mtoto ya kufanya, angalau hata atoke, aache kuwa hivi anakaa tu anatembea tembea, kwa sababu hata huo muda wa pombe angekuwa na kazi asingekuwa nao. Baba Pili, utakuja kuzika mtoto, utakuja kuzika mtoto. Ni bora mtoto amzike mzazi, lakini mzazi asimzike mtoto. Baba Pili, hebu angalia hili.
Yaani mke wangu, hata sijakaa chini, sijakaa chini. Nikasema sasa nipumzike kidogo. Kazini huko ni pamoto, nyumbani ni pamoto. Nataka nipumzikie wapi mke wangu? Mbinguni eh? Huyo Billy ni mtu mzima, ina maana yeye anajijua hali yake na anajua athari za hali yake. Sasa kwa nini anakuwa anafanya hayo? Wewe kama mama yake kipenzi, wewe ni mtu wa kwanza kukaa naye na kuongea naye. Ina maana mimi baba yake ningekuwapo sipo hapa, asingepata mtu wa kuzungumza naye. Nakuuliza tu mke wangu, wewe ndo ambaye kiongozi wa familia pindi mimi sipo hapa nyumbani. Huyu Billy kwa nini anakunywa pombe? Ni nini ambacho kinamfanya anakunywa pombe hivi? Mbona zamani alikuwa anakunywa pombe kidogo, kwa nini sasa hivi zimezidi? Unatakiwa ujiulize hayo. Labda kuna stress ambazo unampatia.
Hivi Baba Pili, hizo nguvu za kukaa hapo chini unatoa wapi? Nguvu za kukaa hapo chini unatoa wapi wakati mtoto mwenyewe ndo huyo mmoja tu kama jicho? Baba Pili, sikiliza nikwambie. Wewe mwambie kitu chochote, wewe ni baba yake. Mimi kila wakati nimekuwa nikiongea naye, lakini sasa hivi naona tena hanisikilizi. Yaani anakuwa anatupa makombora tu kwangu, makombora tu kwangu. Yaani naona shughuli kwangu imekuwa ni nzito sana. Huyu Billy usipomsimamisha kwenye mstari unaoeleweka, kutakuwa hakuna mtoto tena hapo. Baba Pili, nakuomba, sijawahi kuja kwako kwa upole na upendo namna hii kama ambavyo nimekuja leo. Hebu jaribu kuzungumza na huyu mtoto wetu. Mimi nikizungumza naye, yaani anakuwa kama yaani mimi hapa ni adui yake, wakati mimi ni mama yake. Tena nimempenda na kumtetea sana huyu mtoto, lakini hata hajui hilo. Baba Pili, Baba Pili.
Sawa, nitalifikiria hilo, nitazungumza naye, lakini kwa sasa nataka nipumzike kidogo, nimechoka sana. Kazini kulikuwa ni pamoto sana, kuna mambo mengi ambayo hayakuwa vizuri. Kwa hiyo mke wangu, naomba nikishapumzika vya kutosha, nitamwita huyo Billy, tutakaa tutazungumza. Lakini na wewe uache kumlea mtoto kama yai. Hizi ndo athara zake. Wewe unabeba mtoto, unamharibu mtoto mwenyewe, amekushinda sasa, ndo unaanza kumtafuta baba yake yuko wapi, aanze kuzungumza naye. Wakati akiwa mdogo nilikuwa nataka kuzungumza naye kila wakati, ulisema mimi ni mkali na kunikingia kifua. Mtoto zungumza naye kwanzia akiwa mdogo. Sasa hivi Billy hakunjiki tena, zaidi sana tutamvunja. Kwa hiyo mke wangu, akili kichwani mwako.
Hawa si wanajidai jeuri. Sasa leo matukio yanaanza. Anajidai anajua kupika, nitamkomesha. Hicho chakula kama kuna mtu ataweza kukiweka mdomoni, labda mimi sio Debora. Huyu mama mkwe anajidai yeye ana kisukari, nitamwekea kichumvi. Na hiyo ndo utakuwa mwanzo wao. Ni tukio baada ya tukio. Anafikiri huyu mama namuogopa sana. Ye ni nani? Anafikiri watu yani kwamba kwa sababu yeye ndo mama mwenye nyumba basi tutetemeke. Debora, huu ndo mwanzo. Ni lazima nimfanyie matukio. Na huyu mama mkwe, ngoja nitamkomesha. Nitamvimbisha tete kuanga huyu mpaka kimbelembele kimuishe. Anajitia mdomo sana. Hanijui Debora. Wanataka waijue familia yangu ili iweje? Eti mjomba, kwani Dija anaamka saa ngapi jamani? Mbona amelala sana?
Na siwezi kuondoka hapa kabisa kabla sijamuona. Unajua tokea msiba wa mama yake nitoke kuzika pale sijarudi tena. Alafu mimi na Hadija pete na kidole, eh? Mjomba, unaweza hata basi ukampigia simu yake basi ukamwambia basi kuna rafiki yake amekuja hapa anataka kuzungumza naye, mwambie tu Hawa. Mjomba, mbona unaniangalia hivyo? Unajua mimi mwanao, kama unavyomwona Hadija ndivyo ambavyo nione mimi ya Hawa. Umesikia we mjomba? Manake sikuelewi elewi mjomba, ujue afu we mtu mzima. Unanikonyeza konyeza na ndevu zako zinavocheza kama ndevu za beberu vile. Eh? Vipi tena jamani, kuna nini? Au mjomba walakini tena? Hapa kuna usalama kweli? We mjomba, usikute hata Hadija mwenyewe hayupo basi umekaa hapo unaniangalia kama picha la ndege vile. Ha? Eti we mtu mzima bwana, mambo hayo ya watoto unaanzia wapi?
Hadija yupo bwana, amelala. Sikiliza nikwambie, mimi nimekupenda, yaani ulivyo mnanukia, ulivyo binti mrembo. Hebu nikuulize, umeolewa? Umeolewa wewe? Mimi nilipima na vyeti ninavyo, ni salama kabisa. Natafuta mke. Unaona kabisa jumba hili lote hakuna mtu wa kuweza kukaa hapo. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mke wa kuweza kumuoa. Kama wewe ni rafiki yake Hadija, ina maana wewe na Hadija mnajuana vizuri, naweza nikakuoa eh? Wazee tunajua kulea bwana, na pesa pia tunazo. Nilivyokuangalia yani nikavutiwa na wewe, yani ndio maana nikaja nikakaa pembeni yako, yani nikikutizama mwe, hey, nikikutizama yani pata mitikisiko ya kila kona, yani utasema vitu vinalipuka vyenyewe kwa huo urembo ambao uko nao.
Ha? Jamani, waja nisaidieni. Huyu mjomba mzima kweli? Hivi we si mtu mzima? Napeleka wapi kikongwe kama we mwenye ndevu kaa nchechele? Una kazi ya kulelewa kwa mwanao? Unafikiri historia yako sijui? Unioe unipeleke wapi? Kwenye nyumba ya kina Hadija? Ha? Ulijenga wewe? Vipi we mzee? Kama unataka kunioa mie, tafuta pesa nyingi. Hawa sidanganywi danganywi tu na vipesa vya 250. Ulipima cheti unacho. Hicho cheti nenda kaombee kazi. Kama kinafaa kuombea kazi. Tena usinisumbue na usiniangalie kwa jicho hili, nitakuumbua we mzee na macho yako. Utasema korodobile. Mwangalie kwanza uso wake ulivyomteremka. Ha? Vipi we mjomba? Haya una wewe, watoto una. Nikutwe tu jamani, nikutwe. Kikongwe mla ugoro wewe.